Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media kutoka uwanja wa KMC. Mchezo umemalizika kwa Young Africans kuibuka na alama tatu, lakini story ni kwamba Jonathan Sowah amefunga. Na mara ya mwisho maneno yalikuwa mengi sana kwamba Sowah anacheza na timu ya nyumbani hawezi kuperform. Leo ameperform. Kuna utofauti ama mlimjaza sumu kwamba unatakiwa kuonesha kwamba wewe ni mchezaji wa aina gani?
Alichokifanya Sowah kinafanana na alichokifanya kocha wa Fountain Gate. Mchezaji ama kocha au mtumishi yote wa klabu kuzungumza mtazamo wake, lakini akija kwenye kazi yake akaifanya kazi yake inavyotakiwa kufanya, hiyo ni high level of professionalism. Leo Sowah alichokifanya hapa ni kuonesha ni mchezaji ambaye yuko very professional. Anapopewa afanye kazi yake, anaifanya kazi yake vile inavyotakiwa. Furaha ya Singida Black Stars leo hii, licha ya kwamba tumepoteza mchezo kwa 2-1, lakini furaha yetu ni kumuona mchezaji wetu Jonathan Sowah anafunga kwenye mechi ngumu muhimu na mechi ambayo ilikuwa na pressure ya hali ya juu.
Unaongea sana. Asalamu alaykum.
Bwana wewe, mimi ni Ali ndo anaweza akaingilia interview.
Nakusalimia.
So haya.
Naomba nikusalimie. Naomba nikusalimie.
Haya, asante sana.
Unaendelea vizuri?
Niko vizuri.
Ndugu yangu Pablo. Kila la kheri.
Umeona eh?
Kila la kheri kwenye maswali yako. Naomba nikufunge. Ali anaweza akaja kuongea, mimi naomba nikufunge. Sina kufunga tu msemaji.
Haya, sawa.
Mwenyekiti.
Umeona eh? Namuongelea Sowah bana, wewe tulia bana, wewe vipi bana? Sowah atakuwa kuongelea kwa utulivu. Hapo fresh eh?
Hapa sasa unaweza kuongea.
Haya.
Kila la kheri bwana. Kila la kheri bwana.
Kwa hiyo furaha yetu sisi, haya bwana, furaha yetu sisi ni Jonathan Sowah kufunga na tunampongeza, tunajivunia of course kwa sababu huu ni wastani wa kila mechi striker anafunga. Huyu sio striker majasho. Kuna mastriker wanataka mechi 8, 9, 10 ndo wafunge, au wanataka makala nyingi za uchambuzi ili kuwajengea confidence ndo wafunge. Lakini Jonathan,
Yaani unamaanisha kuna washambuliaji wanahitaji kuizoea ligi sana?
yani ndo wao wanasema au tukimpa muda ata click.
Kwa hiyo Sowah hahitaji kuclick.
Mchezaji mzuri hahitaji muda, anahitaji mpira. Sowah tumempa mpira, anaifanya kazi yake vizuri inavyopaswa kufanya. Kwa hiyo tunajivunia na matokeo ya leo yametufundisha kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya zaidi huko mbeleni, na tunaamini inshallah michezo inayofuata tutapata matokeo mazuri.
MASSANZA, kikosi kimewashangaza wengi kuona zile sura ambazo zimecheza mchezo uliopita dhidi ya JKT kwa kiwango bora, tukianza na Sowah, Arthur Bada, goalkeeper hatujamuona leo, hawajaanza katika kikosi cha kwanza. Plani ya mwalimu ilikuwa ipi?
Plani ya mwalimu kwanza, hiyo ni sehemu ya game plan. Yaani hiyo ni mbinu pia ya mchezo, kuendea mchezo wenye pressure kama huu. Kwa sababu tulikuwa tunafahamu. President, salamu.
Sawa.
Kwema.
Hongera bwana.
Hongereni kwa matokeo.
Nashukuru na nyie pia hongereni. It's a good game.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Rais kanichanganya.
Kakuchanganya
Unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa ni sehemu ya plani ya mchezo wa mwalimu kwamba walifahamu, benchi letu la ufundi lilifahamu tunaenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo Yanga lazima watafanya homework ya kuangalia Singida starting 11 yao ni ipi. Alafu kitu ambacho watu hawakijui mpaka sasa hivi timu yetu haina starting 11. Sisi hatuna first 11 mpaka sasa hivi.
maalum
Haipo. Yani unaweza ukaikadiria hivi kesho ukaja kukutana na surprise kama hivi. Kwa hiyo mwalimu katika mipango yake alipanga kwamba aanzishe wachezaji ambao hawapati nafasi. Lakini kwenye mechi kubwa kama hii, kwa sababu wanataka kuonekana, wataonesha ile njaa ya kupambana. Ndio ilikuwa plani ya mwalimu. Bahati mbaya.
imemuumiza Kibabage.
Kibabage familia, alafu kijana wetu kabisa ametokea Singida. Alishawahi kucheza timu za Singida huyo. Mungu atamjalia atakaa sawa. Mambo ya mpira, vita hii. Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni game plan ya mwalimu. Bahati mbaya tu haikuzaa matunda. Ndio maana tulivyoenda mapumziko, walimu wakaenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo, wakabadilisha mipango, wakatumia plan B, tukaona Sowah ameingia, tukaona Bada ameingia, and Cyril Kofi ameingia, game ikatulia, tukaanza kucheza mpira. Mimi ukiniuliza, timu yetu imecheza vizuri zaidi kipindi cha pili. Lakini tunaheshimu sana jitihada ambazo zimefanywa na wachezaji wetu. Mimi kwa leo sina deni na wachezaji wetu. Wamepambana kwa kadri ya uwezo wao na wameonesha kweli ni timu ambayo haijali mihemko ya nje. Ina focus na mchezo. Bahati tu haikuwa upande wetu siku ya leo.
Chukuchuku alikuwa na furaha sana kabla ya mchezo, alinena mengi, anakuja kushuhudia ukiteseka kwa goli nyingi, lakini hasa kipindi cha pili unachokizungumzia umeonyesha mpira wa tofauti sana.
Sasa chukuchuku mimi nilikuwa namwambia kabisa Singida Black Stars tuna timu. Yaani licha kwamba yeye alitufunga kwa kutuotea, lakini haina maana kwamba sisi ni wabovu kiasi hicho kama wao. Sisi tuna timu bora na leo tungekuwa serious tulikuwa tunapata matokeo hapa. Yaani kama mipango yetu ingeenda vizuri mapema tungekuwa pata matokeo. Na kinachomfanya Chukuchuku ameondoka hapa, hata sijamuona ameondokea wapi. Alibet.
Aliweka 3 over 3.5. Yaani kwamba yeye kwa hesabu zake Singida inakufa kuanzia chuma tatu kuendelea. Nikamwambia kaka, unakuwa na hela ya kuchezea tu, Singida hatuwezi kufungwa goli nyingi kiasi hicho.
Kwa hiyo tunarudi Singida sasa.
Kwa hiyo sasa hivi mipango yetu ni kurudi nyumbani Singida. Kesho timu itasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda nyumbani Singida kujiandaa na mchezo unaofuata ambao tutacheza dhidi ya Pamba Jiji.
Pengine nini hasa malengo yenu? Maana tunaona title racing zimekuwa kubwa, unamsogelea Azam, Azam anakuacha, unamsogelea anakuacha, Tabora naye anakuja.
Kwanza Tabora mtoe. Tabora shughuli yake ishaisha hapo.
Kutokana na mchezo wa leo dhidi ya Fountain ama nini?
Sasa hivi sare, ametoa sare.
Ndio katoa sana.
Mechi iliyopita kafungwa. Hana matokeo tena sasa hivi. Kwa hiyo tulishamtoa kwanza kwenye ushindani. Lakini tunawaheshimu, wamefanya vizuri katika mzunguko wa kwanza, wamejitahidi, wamejifurukuta furukuta, lakini sasa hivi pumzi imeshakata. Sisi focus yetu ni kushindania nafasi hizi ambazo tunashindana na wenzetu. Ukiangalia malengo ya Azam FC, ya Simba, ya Yanga na Singida ni malengo ambayo yanafanana. Hata quality zetu zinafanana. Kwa hiyo hawa sisi ndio tunawatazama kama washindani wetu halisi. So tunajipanga. Bado Azam tutafukuzana sana hapo ndugu yangu. Yaani Azam asikae aka relax kabisa, tutafukuzana sana. Na tukimalizana na Azam tunaangalia alikuwa juu yetu ni nani, tunaruka naye.
Kila la heri.
Bwana, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.